46. Taarifa zake kuhusiana na kutaka kuondoka ndani ya klabu ya Simba si za leo, si za jana, si za juzi. Imekuwa muda kidogo, takriban mwezi mmoja, zikimhusisha kutokuwa kwenye maelewano mazuri kati ya wakala wake pamoja kati ya Fabrice Ngoma na wakala wake pamoja na uongozi wa klabu ya Simba. Kama hivyo haitoshi, Fabrice Luamba Ngoma hajaonekana kwenye mechi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambazo Simba ameweza kucheza mpaka hivi sasa dhidi ya Tabora United, dhidi ya klabu ya Fountain Gate. Lakini kama haitoshi, hata picha za mazoezini hazimuonyeshi Fabrice Luamba Ngoma akiwa na klabu ya Simba mazoezini. Lakini taarifa ambayo imetoka tangu jana ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma ameelekea kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya masuala binafsi, na walipoulizwa viongozi wa klabu ya Simba waliotoa taarifa hiyo kwamba Ngoma ameondoka nchini kwa sababu binafsi, ni sababu gani, hawakutaka kuzitaja. Je, ni za kifamilia, passport imejaa, hawakutaka kuzitaja, na watu wakaunganisha dots kwamba kama anakwenda nchini Kongo kwao kwa sababu hizo ambazo Simba hawakuzitaja, wakati huku kukiwa na taarifa za kutokuelewana kati yake na management yake na uongozi wa klabu ya Simba, watu wanasema it's over.
Tunafahamu dirisha limefungwa tarehe 15 saa 6 usiku, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kuweza kuachana Simba au wanaweza kutoka kwa mkopo au kuwaruhusu waweze kuondoka, mmoja wapo alikuwa ni Fabrice Luamba Ngoma.
Yes. Ndio.
Lakini dirisha limefungwa, hapakuwa na jina lake, kwa alisalia kuwa mchezaji wa Simba Sports Club na ukimya umetawala.
Ndio.
Mwisho wa siku jana imetoka taarifa kwamba ameelekea DR Congo kwa matatizo yake binafsi, na matatizo binafsi kwa maana hiyo hata mambo ya kifamilia ni binafsi, kwa sababu ni mambo ambayo yanamhusu yeye, na kama ameelekea DR Congo basi kuna vitu ameenda kufanya, huenda na changamoto za kifamilia au anajua, yaani Simba anafahamu hiki kitu kinachoendelea, au ameomba yeye kwamba kuna wakati unaweza ukatafuta kisingizio, una changamoto ya kifamilia, walau upate siku 7 au 10, alafu uende kutekeleza mambo yako ambayo unajua unaweza kuyafanya ndani ya huo muda na ukarejea.
Ndio.
Kwa hiyo Simba ameweza kumruhusu Fabrice Ngoma kwa sababu ligi imesimama, kuna break ya timu za taifa ya CAF, umeona.
Ya, of course.
Kama itoshi, kwa kama ligi imesimama, Simba baadhi ya wachezaji wake wapo kwenye national team. Kwa hiyo timu inaendelea na mazoezi na michezo ya kirafiki. Kwa hiyo kwa Fabrice Ngoma kuondoka kipindi hii inatokana kuwa na kuna break kwenye ligi yetu. Yaani kuna break ndio maana akaruhusiwa Ngoma aweze kwenda. Lakini kusingekuwa na break angeondoka, tungezungumza vitu vingi sana. Na kwamba haiwezi kuwa ni bye bye kwamba mvunjieni mkataba ligi inaendelea. Kwa Simba anacheza pasipokuwa na mchezaji mmoja wa kimataifa.
Wa kigeni.
Kwa hiyo dirisha dogo atakuja apate mtu mwingine. Na ninachokiamini mimi kwamba Fabrice Ngoma ameenda Kongo nyumbani kwao na atarejea Tanzania, na akirejea atapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba
Kwa nini unasema kwamba akirejea atapata nafasi ya kucheza?
kwa sababu ni mchezaji mzoefu na amezoea mazingira ya Tanzania.
Kwa wakati wote waja ambao amekuja Davis Fadlu amekuwa na muda mchache sana wa kuweza kucheza, lakini kauli yako ya kusema kwamba amekwenda kwao nchini Kongo, unaamini kwamba atarejea ndani ya klabu ya Simba, na akirejea, yani tayari kama ile namba na garanti nayo, wakati kabla ya hapo hakuwa na garanti ya kuweza kuanza kwenye kikosi cha Davis Fadlu.
Anaposema akitoka Kongo akirejea atapata nafasi ya kucheza, ndo kwanza ligi kuu ina mechi mbili peke yake, na Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mzoefu na amecheza msimu mzima uliopita mechi nyingi sana za ligi kuu.
Ndio.
Kwa maana hiyo tayari ameizoea ligi, amezoea mazingira Tanzania, anajua anacheza vipi na ni mchezaji mzoefu, kwa hiyo anaweza kuhandle pressure za ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Wamekuja wachezaji wapya Simba Sports Club, wanapambana kuonyesha na wenyewe kitu walichonacho, lakini naamini akipata nafasi Fabrice Ngoma akirudi atacheza mechi nyingi sana, kwa sababu ni mzoefu na ana maamuzi. Ule anakosa ule ushapu tu kwenye uchezaji wake, lakini anapiga pasi sahihi, anakaba, anafanyaje. Kwa kama mwalimu atataka atumie viungo wawili wakabaji, basi Fabrice Ngoma ataingia pale. Tunamuona sasa hivi hizi mechi mbili Mzamiru Yasini Selemba ameanza eneo la kiungo mkabaji, na muda mrefu sana alikuwa hajaanza. Kwa hiyo kama ameanza, kama Fabrice Ngoma yuko fiti, Mzamiru hawezi kumweka nje Ngoma, kwa sababu Mzamiru anataka atembee eneo kubwa la uwanja.
Ndio.
Kwa kama mwalimu anataka mtu ambaye atembee eneo kubwa la uwanja afu anatimiza majukumu, basi Fabrice Ngoma atapata nafasi. Kwa ninaamini hicho kwamba Fabrice Luamba Ngoma amekwenda DR Congo, akirejea atapata nafasi ya kucheza kwa sababu kwanza ndio ligi imeanza.
Kipi ambacho kwa kinamnyima nafasi kabla hajaenda kwao Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Ama kutokwenda kwao ndio sababu ya yeye kukosa nafasi ndani ya klabu ya Simba?
Wanasema kila mwalimu anakuja na approach zake na anaamini wachezaji ambao yupo nao. Kwa unaweza ukakuta mwalimu fulani ana wachezaji na kikosi chake cha wachezaji 11 ambao wanaanza na wachezaji 10 ambao wanakaa kwenye mbao ndefu. Lakini akaja kocha mwingine, wale wanaoanza kwenye mbao ndefu 6 akawaingiza kwenye kikosi na huko akatoa 6 akakaa nje. Kwa kila mwalimu na approach yake. Dirisha dogo msimu uliopita pale Simba Sports Club aliingia Edwin Balua, akaingia Radaki Juma Chasambi. Wote waliingia dirisha dogo wale. Chasambi alionekana kupata game time sana kuliko Edwin Balua.
Ndio.
Lakini sasa hivi msimu umeanza, Balua anaanza kwenye kikosi cha kwanza na Chasambi anaanzia nje na hajawahi kucheza katika hii michezo miwili.
Ndio.
Kwa mwalimu ameona Balua ana kitu cha ziada kuliko Chasambi. Lakini ipo siku atakuja amtie kwenye pichi Chasambi. Alafu Chasambi atakuja aonyeshe kitu kikubwa, huenda mwalimu tena kichwa kikamvuruga kwamba huyu ana kitu cha ziada. Kwa maana hiyo Fabrice Luamba Ngoma msimu uliopita alikuwa anapata nafasi ya kutosha. Msimu huu apate nafasi, amekuja mwalimu mwingine. Msimu uliopita alianza na Tinho, Robertinho akaondoka, wakaimu kina Mgunda na Matola, sehemu zote hizo kwa anapata nafasi Fabrice Luamba Ngoma.
Robertinho,
Akaondoka, waliondoka kina nili, akaja kocha mkuu ambaye alikuwa ni Benchikha.
Abdelhaki Benchikha.
Alipata nafasi pia Fabrice Ngoma, japokuwa aliletewa mtu kama Bakari Sali, lakini alipata nafasi na alicheza. Kwa maana hiyo hii kuanzia nje sio changamoto kubwa. Kuna baadhi ya vitu mwalimu anaviangalia. Wakishakutana zile game tafu, anaweza akabadilika vile vile akaenda na Fabrice Luamba Ngoma na akapata nafasi, kwa sababu mchezaji kazi yake ni kucheza. Na kama kazi yake ni kucheza, inategemea maandalizi yake mwenyewe amejiandaa vipi na timu imemwandaa vipi kwa ajili ya kuja kutumika. Kwa ndio maana bado nina imani kwamba Fabrice Luamba Ngoma atapata nafasi ya kucheza katika michezo 30 ya ligi kuu, bado michezo 28.
Yes.
Katika hii 28 nina uhakika Fabrice Luamba Ngoma ana uwezo wa kucheza mpaka michezo 14.
Sawa, ni sakata la Fabrice Luamba Ngoma na klabu ya Simba, na kuna taarifa ambayo inaeleza kwamba ameelekea kule Kongo kwa ajili ya masuala binafsi, lakini tuna kitu cha kumulika pia ama cha kukiangazia pia Ramadhan. Kwanza ni wakati wa sakata linaendelea la Fabrice Luamba Ngoma na klabu ya Simba, ilikuwa ligi hazijaanza rasmi hizi, yaani tuseme ligi ilikuwa haijachanganya, japo kweli ni michezo miwili. Kulikuwa na taarifa kwamba kulikuwa na msigano kati ya management ya Fabrice Luamba Ngoma, Ngoma mwenyewe pamoja na klabu ya Simba. Baada ile sakata ama ule upepo kupita, yawezekana ikawa imeathiri performance kubwa ya Fabrice Luamba Ngoma.
Haya masakata pia yanamwathiri mchezaji moja kwa moja, kwa sababu kwanza msimu wakati tunaelekea kutamatika ilikuwa inatajwa kwamba Fabrice yuko down, kiwango chake kimeshuka, kuna 1 2 3, na kwenye baadhi ya michezo ya maandalizi ya msimu mpya Fabrice Luamba Ngoma alikuwa hatumiki, na kama alikuwa hatumiki, meneja wake au watu ambao wanamsimamia walitoka akasema Ngoma ni mchezaji mkubwa, kwa nini apewi nafasi? Kama Simba wataki kumtumia basi waweze kuachana naye. Kuna timu kama 200 zinamhitaji, ambapo Fabrice Luamba Ngoma anaweza kwenda kucheza na akatengeneza maisha yake kule. Kwa hiyo kuna vitu vingi, kuna hiyo hivyo vitu vinamfikia mchezaji, na kuna wakati mchezaji anawasiliana na meneja wake, anamwambia kila kitu kwamba meneja kuna 1 2 3, na meneja anatoka anazungumza kwa kuzunguruka, si kumhusisha moja kwa moja mchezaji kasema. Yani meneja anaanza sasa kwamba nimeona mchezaji wangu apate nafasi 1 2 3, vitu kama hivyo. Kwa hiyo meneja na mchezaji wanawasiliana, na mchezaji anamwambia meneja wake kila kinachoendelea pale Simba Sports Club kuhusu yeye. Kwa hiyo pia inaweza ikakuathiri kisaikolojia, yani saikolojia ikahama na mambo yakawa yapo tofauti. Kwa hiyo Ngoma japokuwa ni mkomavu, lakini hivi vitu kuna wakati vinamchanganya. Mfano mdogo tu, Kibu Dennis Prosper alikuwa ni regular kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ya misimu kadhaa iliyopita.
Mkombozi wa ng'ambo kabisa.
Baada ya kujivunja akaenda huko akaenda kule, baadaye akarejea Simba Sports Club msimu huu. Yaani msimu unaanza yeye anapambana aweze kupata timu mara Norway mara wapi. Amerejea, wameamaliza, lakini bado hapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Na kama hapati nafasi, hata pale anapata nafasi ya kuingia, lakini unamuona kwamba akili inataka, mwili unakataa, yani bado hakuna mawasiliano kati ya mwili na akili.
Hana fitness, hakuwa na timu kwenye pre-season.
Kwa yani na hajachangamka pia, unaona yani hali yake, hali aliyokuwa nayo sasa hivi ni ile tofauti na zamani. Kwa maana hiyo pia saikolojia yake imehama, anahitaji pia muda ili aweze kukaa vizuri, ili afanye kile ambacho watu wanakitarajia au yeye mwenyewe anaamini anaweza kukifanya.
Kuna wakati hao mawakala kauli zao inawezekana ni kwa kushirikiana na wachezaji zinaathiri wachezaji, tunakubaliana hilo pia.
Ya, lazima.
Sawa, ni kuhusiana na sakata la Fabrice Luamba Ngoma na klabu yake ya Simba lakini wao wanasema anakwenda Kongo kwa sababu binafsi na soon anaweza atarejea nchini kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Simba.